Gilly Bonny Online TV.
Zangu, tunapaswa tuwapongeze na tuwapokee tukiwa tunafahamu wamechagua aina ya maisha na kazi yao inapatikana kutokana na nyinyi kuhudhuria kwenye mikutano yao, sio kutatua matatizo yenu. Na ukiona wanasema oh, unajua hapa ugumu wa maisha, kama kweli kakangu Mbowe hoja yake ni ugumu wa maisha, kwa nini asingeichukua ile milioni 150 akarudisha kwa vikundi vya vijana, mama ntilie, wauza genge, kwamba chukueni huu mtaji nimepewa na Rais Samia kwa sababu maisha ni magumu? Kama ni maisha magumu, ana uchungu huo, kwa nini asingeacha kujenga lile hekalu? Wanasema kama lina bilioni 5 sijui. Kwa nini asingeacha kujenga lile hekalu akawasaidia vijana kama yeye role model wa vijana katika kupambania uchumi wao? Anajineemesha, alafu anasema unajua maisha magumu, maisha magumu. Hata CHADEMA maisha magumu. Mimi nawapieni siri tu, hata ile ofisi iliyoko pale Mikocheni mama kachangia ile ya CHADEMA. Kwa nini amechangia? Mama anasema tujenge demokrasia. Acha nikusaidie kakaangu Mbowe ili uendelee kujenga chama chako, kwa sababu umekaa kwenye nyumba ya kupanga miaka mingi mno, mwisho atakung'oa. Na kweli akapokea, akakamilisha ofisi yake juzi, basi wamehamia. CCM oye! Kwa wale ndugu zanguni wakija wasiwarubuni, na Singida ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Sasa baada ya hizo porojo, hizo ni porojo tu. Baada ya hizo porojo nije kwenye kazi iliyonileta, si ndio? Naomba microphone hapa. Nafahamu kazi nzuri imefanywa na Daktari Samia kwenye miradi mingi, shule zenyewe tu hapa kwenye mkoa wenu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameniambia zaidi ya bilioni 10 zimeletwa na zimejengwa shule kwa ajili ya watoto, na lengo lake ni kuhakikisha anajenga uchumi endelevu. Uchumi endelevu ni pamoja na kusomesha watoto. Huwezi kujenga uchumi imara kama watoto hawakwenda nini? Shule. Taifa linavyokuwa linapimwa kwa vigezo vingi, kimojawapo elimu ya wananchi wa nchi hiyo. Hayo Dr. Mwigulu amebobea nayo. Lakini maendeleo yote yanafanywa ya kuhakikisha kama ni maji yanapatikana, kama ni umeme, kama ni barabara, kama ni hospitali, kama ni elimu. Mimi kilichonileta kama mwenezi wa chama, nataka kukusikiliza wewe binafsi. Kama una kero, tujue nini tatizo. Na kero zimegawanyika kwenye makundi mawili. Kuna kero ya kukosa haki yako ya msingi. Unaenda kwenye ofisi za umma unapigwa tarehe, njoo kesho, njoo kesho kutwa, wamesafiri wameenda semina Dodoma, kuna nini? Hayo CCM tunataka tuyamalize. Hizi kero zingine kwamba nimekosa hela ya kula, hilo jambo sasa kwangu mimi ni gumu. Zipo lakini mshahara wangu hauna uwezo huo. Kilichonileta mimi kushughulika na ile kero ambayo wewe binafsi unaona kabisa kwamba nina haki yangu lakini hakuna anayenisikiliza. Na kwa nini hausikilizwi? Huna sifa tatu sasa kunyima usisikilizwe. La kwanza, huna hela. Wenye hela wana namna yao ya kusikilizwa. La pili, huna ndugu serikalini. Wenye ndugu zao wana namna ya kusikilizwa. Lakini la tatu, wengine unakuta hata shule hujaenda. Kwa ukitafuta mwanasheria anakuambia saini hapa, kumbe ndio hati inaondoka hivyo. CCM oye! Kwa chama mlichokiamini na kukichagua, Chama cha Mapinduzi, kimekubali kuwa sikio lenu na sauti yenu.
ya kwamba pale ambapo haki yako unaikosa, chama kinaingia kati. Na leo tunaanza kazi. Mpe microphone mwenye kero. Anza leo mzee, kazi ndio hii iliyonileta mimi.
Hello. Hello.
Muongezee na sauti.
Mheshimiwa, niongeze Comrade Makonda.
Na hapo hapo ngoja, watumishi wa serikali mliokuja hapa, kuanzia mkuu wa mkoa na nyinyi nyingine wote, jiandaeni. Likija jambo lako hapo uwe na majibu. CCM oye!
Oye.
Kwa sababu gani? Tunataka hawa wapiga kura watakaposikia jina la Dr. Samia 2025 waende kifua mbele, waseme naam, tuliitumikia tukaichagua serikali na yenyewe ikatulipa fadhila kwa kutufanyia kazi. Na Dr. Samia anawakilishwa na sisi kwenye chama na serikalini wako pale. Hata kama jambo linahusu wizara, sema, tutamtafuta waziri mwenye wizara husika, atatoa majibu hapa hapa.
Hakika.
Hapa Singida hapa yuko ndugu yangu na kaka yangu, nampenda mno, anaitwa Tundu Lissu. Nampenda kwa sababu yeye mwenyewe moyoni anajua ya kwamba hakuna chama kingine chenye sifa ya kuongoza nchi zaidi ya CCM. Lakini kwa mfano ukiamua kufanya biashara ya genge, ndio unaacha biashara yako. Ukiamua kufanya kazi ya kilimo, ndio unaacha. Kwa kaka yangu ile ni kazi yake, ndio inayompa chakula, anapanda mpaka na ndege, anabahatika kupata na mwanamke wa kizungu kwa sababu ya hiyo hiyo kazi. Kwa kuwa inampa faida, na mimi namtia moyo, kaka Tundu Lissu, endelea na hiyo kazi. Lakini kwenye kuongoza nchi anajua hawezi. Na ndio maana ameamua kuishi huko na kuja Tanzania kimatukio. Akisikia uchaguzi anakuja, matokeo yakitoka anarudi kwake. Sasa sijajua makazi yako wapi. Makazi yako Tanzania, kule ni ofisi, au kule ndio makazi, huku ni ofisi? CCM oye! Jana nimejisikia vibaya sana, ametembea umbali mrefu, na leo nimemtafuta asubuhi, bahati mbaya tu hajapokea simu yangu. Najua atakuwa amechoka, amelala, ila nataka nimwambie tuna uwezo wa kumtafutia pia hata gari zile za wazi, asihangaike sana kutembea, ili awe anapunga mikono. Si ndio furaha yake jamani? Kwa nini nasema vyama vyote vinajua, ikiwemo na chama chake? Kwa sababu CCM ndio chama pekee kinachoweza kubadilika kutokana na mahitaji ya wakati na kutimiza malengo ya wananchi. Wao hawawezi. Yaani ni wale wale. Chama hiki ukihitaji mzee unakipata, ukihitaji kijana unampata, ukihitaji wasomi unawakuta. Kila aina ya sifa ya watu wanaotakiwa wapo. Na ndio maana nipunguzieni kidogo. Na ndio maana vyama vingine duniani kama Marekani walitengeneza vyama viwili vyenye nguvu. Leo nawaambia hii siri, CCM ndani yake ina sura zinazoweza kubadilika kutokana na mahitaji. Mkihitaji mkali tunaye. Si mnajua kuna kujieleza tena hapo? Hamjui kama wakali tunao? Mkihitaji wapole wenye upendo na huruma tunao. Ndio maana hata wao wamejua awamu hii mambo yamebadilika. Wamechukua na watoto wao wameenda nao barabarani. Mambo yame we ungefanya kipindi kile.
Make your day right. Gilly Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.